Ukiongoza watu ujue unaongoza watawala wenzako. Ndio maana ni rahisi kupata kiongozi, lakini mtawala, kutawala tutatawala wote. Unafikiri kwa nini maandamano, sijui vitu gani, sijui nini hapa Kenya? Unafikiri kinachosumbua ni nini? Kila mmoja ni mtawala, kila mmoja na kamamlaka fulani, kila mmoja anatamani nchi iende vile anavyotaka, anafikiri mimi ni mtawala. Kwa hiyo ndio maana Ruto ni kiongozi, lakini kutawala, mtatawala wote. Kiongozi, ndio maana unakuta wakati mwingine mchungaji, si mimi leo niko hapa, niko hapa mbele nafundisha walimu, yaani mimi nafundisha, lakini lazima kwenye akili yangu nijue ninaowafundisha na wao wana ualimu ndani yao. Hivi hapa nahubiri, unasema ila pale angesema pale angesema alitakiwa fafanue hivi. Kwa mfano mimi ndio ningeshika maiki pale ninge, kwa sababu nafundisha, lakini na nyie ni walimu. Sijui kama mnanielewa. Wale walimu wa kwaya wanaweza kukubaliana na mimi. Ukifundisha wimbo, ujue unafundisha walimu wenzako. Ndio maana kuna wakati unawaambia tuseme Yesu akirudi, alafu mwingine anasema alafu ongezea hapo useme atatukuta. Maana yake wote hapo ni walimu. Unasema tupige stepu, tuende mbele, turudi nyuma, mwingine anasema hey, tumalizie tena hivi. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu mwalimu anafundisha walimu. Kama wewe ni chamani, ni chamani wa machamani. Kwa hiyo unapoishi na watu lazima uiambie nafsi yako kwamba nafsi, ninaishi na nafsi zingine, lazima na zenyewe ziheshimike. Ukifikiri watu wataiheshimu nafsi yako peke yako, ndio makasiriko yanapotokea. Sasa naposema nyenyekeeni, kwa lugha nyingine, dhibitini nafsi zenu, zikamateni nafsi zenu ili zisiinuke, kwa sababu zikiinuka zitatengeneza hiyo kisirani.